Tonsils ndio sababu inampitishia, alikuwa wanamnyonyesha uume.
Kijana Hashim Abdallah Saidi maarufu Bering na Rashid Ali maarufu Baadaye, wakazi wa Bububu Magengeni, wamemlawiti mtoto wa miaka 14, ambapo kabla ya kubainika udhalilishaji huo, wazazi wa mtoto huyo walihisi mtoto wao anasumbuliwa na matatizo ya Kiswahili na kuhangaika huku na kule kutafuta tiba baada ya mtoto wao kuficha alichokuwa anafanyiwa. Akielezea hali halisi ya tukio hilo, mama mzazi wa mtoto huyo ambaye jina lake tunalihifadhi amesema baada ya kuona mtoto wao hayupo sawa kiakili, wakaanza kumhangaikia kila sehemu ikiwemo hospitali na kwa waganga wa kienyeji, huku wakiambiwa mtoto wao ana tatizo la jini wa kichawi, ambapo walilazimika kutumia dawa mbalimbali za Kiswahili, nyingine akitumia kunywa na nyingine kulalia, ikiwemo unga ndere, dawa za mizizi, makombe na ngozi ya mnyama ambaye imeandikwa Qur'ani.
Na kilichotufanya tugondoe kesi la mtoto ilikuwa sababu ya matonsis. Yalikuja kuonekana hapo Kibweni, mkatibu mie vidonge, matonsis yapo pale pale, tukaandikiwa sindano, matonsis yakarudi yale, lakini yale madude madude yapo. Kwa maana hiyo babake akachukua hatua sateni, kwa kuna madokta wamekuja. Kuja ndo akaelezea mwanangu hivi hivi nini, nikatoka naye mimi nikaenda kwenda kaambia kweli huyu mtoto ana kesi ya matonsis. Kwa hiyo haya ni operation tu. Haya tukakubaliana, haya kiwango bei gani, akawekwa bukuni. Kwa maana hiyo si ilikuwa akifanywa operation yani kabla ya Ramadhani ilikuwa wamfanyie, ila tu kutokana na vipimo mimi mwenyewe sikujua kama niliandikiwa vipimo, itabidi nikaja nikaliweka buku kwenye kikoba hicho. Hata siku ilipofikia babake akanipigia simu, leo mpeleke, lakini asile kitu chochote ili kufanywa operation. Nikamwambia sawa. Asubuhi kufika tukaenda. Kuenda pale akaangaliwa tena nini nini, watu wanaenda wanarudi wanafanya nini alo nini, wanasenda wakupenyezwa tu, tulikuta nini shajaa hiyo buku ya majina hao ambao wanafanywa operation. Kwa maana hata ilipofikia zamu yake itabidi haya leteni buku lake. Tukalipeleka kulipeleka, ambao mbona mna vipimo humo hamjapima? Naambia mimi hukuniambia kama mna vipimo. Najibizana na daktari na sikujua, maana sikuangalia. Mimi uliponiambia kwamba siku fulani operation, kwa maana hiyo nikaona ndo mpaka siku operation nitakuja. Haya. Basi ndo ishairika hiyo kwa sababu ndo hawezi kufanywa bila vipimo. Nikamwambia haya sawa, ila hamjui mbele yenu kuna nini? Nikamwambia haya hatujasikitika, si mara nyingine ipo. Ehe, maana kila baada ya mwezi mmoja tunafanya operation hapa, majibu ya Dr. JKU. Sisi tukarudi tukatafuta mboga yetu, tukaja zetu tukapika tukala nini, tunasubiri siku ifike tena. Huku tuna nini na sikukuu, mambo yanaingilia na sikukuu. Haya, tukaja tukakaa, ilipofikia siku ile tukaitwa tena. Maana kuna namba za simu nakuwa mnapigiwa. Haya, akaenda babake Ramadhani nakumbuka. Kuenda babake sasa huku nyuma yule mtoto sababu ya kusema kikaja kikatokea kitu humu ndani na mke mwenzangu anaitwa Siti. Anapandisha mashetani mashetani, yani kwa kila siku pengine wiki mara mbili mara moja, yani alichomoka mpaka mimi mwenyewe nilipandisha binafsi yangu kwa sababu ya yule mtoto. Ana shida gani? Muulizeni. Anakimbia. Muulizeni, yani yeye anafuatwa Hamisi njoo, yeye anakimbia. Hata tena kumbe yule siku alorishwa tena hospitali ndio itabidi baba mtu apeleke kesi kwa dokta. Hapo palikuwa na maongezi kati ya dokta na mtoto na mtoto na mzazi. Lakini akaanza baba mtu kupeleka yale malalamiko, maana baada yule mtoto kukimbia kwao siku 4 halali mkalala kwa jirani, itabidi ndo baba mtu kapeleka kesi, mwanangu mimi halali, sijui ana tatizo gani, hebu nini nini, yani akaenda maelezo, mimi sipo huko ninavyosikia. Kwa maana hiyo ile maongezi dokta yule baada ya kusha kutoka babake akaitwa mtoto, mtoto ndo akaulizwa, Hamisi nasikia ulali kwenu una nini? Una nini? Hasemi mpaka akamdadisi, yani mpaka akafikia kumrai, akasema yule mtoto kwamba mimi na kuna mtu ananifanyia vitu sivipendi. Vitu gani huvipendi? Ananiingilia kinyume na maumbile. Wapi anakufanyia? Porini. Porini, sawa. Lakini mtoto akamwahidi yule dokta, nakwambia mimi nimekuchagua wewe, nimekuambia, yani nimekuamini.
Kwa hiyo hii siri yangu sitaki upeleke kwa baba wala mama. Haya haya, akakubaliana. Haya, akatoka mtoto, kaitwa baba mtu, chukua namba ya simu yule baina ya dokta na mzazi. Kufika akapewa namba, akaambiwa ukifika nyumbani nitafute. Baba mtu alichofanya yeye hapo kuja huko akasahau, akajitia kule huku huku, yani sasa hatujui nini kinaendelea huko nyuma, la baba mtu hakujua kati ya dokta kulikuwa na maongezi gani. Haya, hata juzi ikaja ikafufuka huu mwezi huu mfungo pili huu. Nakumbuka alikuwa Jumatatu siku ya tarehe 10. Lakini inaonyesha baba mtu alikutana na yule dokta siku ya Ijumaa. Siku kando Ijumaa hiyo akaambiwa mbona hujamleta yule shemegi yako? Yani yeye baada ya kusha kutokea ile kaonekana kazarau, akaambiwa mwite shemegi yako aje hapa. Akasema haya, ila kuna nini? Akaambiwa hatuwezi kukwambia kilichopo. We mwite aje, tunachomhoji tunajua sisi wenyewe tu. Mie mume wangu aliporudi akanipa salamu, mwambie fulani anaitwa, nikamwambia haya, nikapeleka salamu. Bibi huyo roho ikawa juu juu, naambia usidharau wito, ujue unachoitiwa. Wewe nenda. Kufika siku sio Jumatatu ile tukaenda. Kuenda kule tukaenda kwa Dr. Saidi, na yeye akatuwakilisha kwa Dr. Sada. Maana aliniambia akamtizame Dr. Sada huko yupo. Kuenda yupo. Haya, itabidi subirini Dr. Sada nimalize hawa wagonjwa, lakini mkiona wamepungua njoni. Na sasa pale tukafanya busara, tukakaa we toka saa 1 tuloenda mpaka saa 6 tunarudi hapa, ili nini tujue nini tumeendea au tumeitiwa.
Amefahamisha kuwa sababu ya kumfanya mtoto wake kuficha vitendo alivyokuwa akifanyiwa ni baada ya kupewa kitisho.
Huyu mtoto anaogopa shetani na ndio maana akaja akafunguka huku. Kwa maana hiyo nyewe mkafanya mchezo wa kuigiza leo ili mumkamate. Kama na huu mchezo mtaujua. Yani dokta tukawa tunapeana maongezi hapo, yani ushauri huu na ule. Nikamwambia haya, itabidi tutafanya hivyo leo sisi. Lakini pale roho yangu kusikia vile tu ilikuwa najikaza tu, lakini sikuwa vizuri. Tukaja hapa tukapika tukala, yule ashakuja ndo kaenda chukuliwa, maana alikuwa hayupo. Baada ya kwa hiyo ndo kila analoambiwa asema hasemi. Tatizo alijukani kwa yuko shamba kwa baba. Akarudi Jumapili kwa ajili ya kuja kufanya mtihani. Kwa maana hiyo mimi niliporudi kule na maongezi ya dokta sikumuuliza wala sikumpiga. Ili tunasubiri uthibitisho tu nini tutaupata. Haya, tukakaa jioni ile nikasema mimi kwa kusema nichukue uchunguzi, yani mpaka nimkute nacho hichi kitu anafanywa huyu mtuhumiwa tumkamate, si ya leo, itachukua muda, maana itabidi huyu kwanza tumtege, tumfuatilie na hatujui kama ndo pori gani, tutapoteza muda. Mimi nikatoka, nikamwambia huyu mwenzangu natoka naenda kwa Kasalu, huyu ni askari wa dawati. Nikatoka, ni rafiki wa mume wangu, tukatoka nikaenda kumuelezea, ndo akaniambia wewe chukua nini, fungua kesi, kwa maana mimi sikubali. Nikatoka na nikafungua kesi. Na kufungua kesi pale tukaandikiwa MP3, tukaenda Mnazi Mmoja. Kufika Mnazi Mmoja akapimwa majibu, tumeambiwa huyu kweli ashaingiliwa. Kwa maana hiyo. Lakini hapo hapo ilikuja maongezi kabla ya MP3, akauliza wale mtoto, kwani wewe wanakufanya nani na nani? Ndo akasema mimi Hashim na Rashid. Wakati huku dokta kamwambia ni mmoja tu Hashim, lakini kufika kule akafunguka tena akamtaja na wewe Rashid ambaye ni jirani yetu tu hapo. Nataka pia familia kwenye nini. Kwa maana hiyo pale sisi tukasema mimi kule nishafungua kesi, itabidi na huyu nikamjaze. Hamna tatizo, maelezo hata nini hapo. Kwa maana hiyo sisi tupondokea pale tuna wahuduma wawili, nikarudi zangu huku, siku ya pili tukaenda kituoni. Mtihani ndio huo ulionikuta. Na hapo pia ndo tushatibu, yani dawa za Kiswahili nini mpaka nyonga za ndere zimo ndani. Ushahidi wote ninao, nahangaika tu. Kaambiwa na jini la kichawi. Muda wote tunahangaika, nishaishiwa huku dawa za hospitali, tunatibu Kiswahili. Tatizo nilo hapo. Lakini baada ya kushaile kugundua, yani ashaanza kuasirika tena, kesi ya matonsis ndio sababu inampitishia, alikuwa anamnyonyesha uume. Yani hao matonsis ndio daktari akasema huyu hawezi kufanya matonsis mtoto mdogo kama huyu. Wewe unanyonyeshwa. Anaambiwa Mnazi Mmoja.
Mama mdogo wa mtoto huyo anaelezea kiupande wake.
Kiukweli kwanza mtoto kwanza bila hatujamjua hata hivyo alivyo, alianza kuumwa. Alikuwa anaumwa, yani hatumuoni ipo vizuri. Anakuwa analala, mara anajisikia pumzi. Anajisikia pumzi, sasa hatumuelewi, tukimuuliza una nini hasemi. Mpaka akaenda hospitali. Kwenda hospitali ndo tukajua hilo tatizo. Tatizo lenyewe lilipogundulikana ndo kwa mimi napandisha mashetani humu ndani. Hasa alikuwa anakimbia.
Lakini hatujui anakimbia kitu gani. Akahalali ndani. Sasa ndo akaenda hospitali, kuna baba yake kaenda kwenda hospitali akaambia mwanangu halali nyumbani. Akaitwa tena kule ndo akaulizwa kwani hulali kwenu? Akasema mimi namuogopa mamangu mdogo anapandisha mashetani. Kwa sababu gani unamuogopa? Hasemi. Kwa sababu gani namuogopa? Hasemi. Itabidi babake atolewe mle ndani. Akaambia mimi naogopa kwa sababu atanitolea siri zangu. Siri gani hizo? Kuna watu wananiendea kinyume. Watu gani? Ambaye anaitwa Hashim. Siku ngapi? Akasema siku moja. Akaambia sio siku moja. Ndo akaendelea kusema.
Kwa hiyo ulivyokuwa unapandisha mashetani, hayo mashetani yalikuwa yanasema kwamba mwanenu anafanya hivi anafanya hivi mpaka akakukimbieni ama vipi?
Hasemi kitu chochote. Lakini ndio ile hofu yake inavyompa huyo atanitolea siri zangu. Ndio maana ikawa anakimbia ndani halali.
Majirani nao hawakuwa nyuma katika kuzungumza, ambapo wamesema taarifa hiyo imewasikitisha na imewakosesha amani, kwani mtoto huyo wamemfanya kama mtoto wao wa kumzaa.
Ni alikuwa akilala nyumbani tu baada ya kuhama huku kwao. Alikuwa anajisikia ile tabu kuwaelezea wazee wake. Ni jirani tu hapo, hiyo nyumba ya pili. Nilikuwa namhoji hoji, nilikuwa namuuliza tu kwamba kwani unaumwa na nini? Una shida gani ya kueleza wazee wako? Akawa hasemi.
Mimi nimesikia tu na jirani zangu kama tumepata mtihani, kama mwanangu kafanyiwa udhalilishaji. Sasa mimi limenuma sana kwa sababu huyo mtoto wake wako Bennett sana na mtoto wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina amani. Sijui kama na mimi mtoto wangu uko salama au vipi. Nimemfuatilia mwanangu nikamhoji sana, akasema mama, mimi sijawahi kumuona kumfuata huyo mtu, sisi tunacheza tu, lakini hilo tukio mimi sina. Nahisi tuwe karibu zaidi na watoto wetu, na mtoto kweli huwezi kumjua kwa sababu mtoto lilomtokea tatizo huwezi kuamini mazingira ambayo yupo kwa wazazi wake, yupo karibu na wazazi wake, na mtoto ambaye anafahamu kusoma, anajitahidi kwa kila kazi, lakini tu imetokezea emergency hiyo na akashindwa kuongea kwa wazazi wake. Kwa hiyo tuwe karibu wazazi kwa watoto wetu.
Sheha wa shehia ya Bububu Chemchemu Ame Makame Juma ameelezea juhudi walizochukua baada ya kupata taarifa hiyo.
Nimefuatana nao mimi mwenyewe watatu, nikapigia watu hawa askari wangu ulinzi shirikishi hawa. Kaambia nawaomba muje, lakini mkija njoo na pingu, njoo sehemu fulani juu huko kwa wale baadaye huko. Maarufu kwa wale baadaye. Na kwa vile askari wangu mimi wapo shapo, hapo hapo walifika. Sasa mheshimiwa, tunakuja, na walikuja na wakaja na kile nilichoagiza, na bahati nzuri ilikuwa tayari nimeshafanya uchunguzi, ule mtuhumiwa yupo pale. Na kwa muda ule pale, muda wa magharibi kuingia milango ya saa moja moja tena nikamtia pingu ule mbakaji namba 1, kaambia hapo kwenye chini ya ulinzi, tukamchukua tukamfikisha kituo cha polisi pale. Wa pili hatujui wapi tumpate. Kasema sasa hivi hatutaweza kumpata, lakini kwa vile leo tuna doria ya usiku, basi tu tutafanya hilo zoezi na mwisho wa siku tunajua kwamba kwa leo tunamshika huyu mtu. Kwa bahati nzuri usiku zoezi letu likakuwepo, lakini hatujui yule mtu tunampata wapi, kwa sababu tayari sisi wenyewe tulikuwa tuna arabi naye nyuma huko kwa ajili ya matokeo ya kiwiziwizi, manake ya kiwiziwizi. Na kiongozi wangu askari jamii wa mwanzo alifanyiwa matukio ajabu pale kwake, ndio maana akaripoti polisi na akaweza kupata arabia mwanzo. Tulimtafuta kwa siku kadhaa huyu kijana, ikawa anakimbia na alihama maeneo hayo ambalo kwa analala na kukimbilia sehemu nyingine kunaitwa Chato. Chato tukamfuatilia kwenye milango ya saa 6 usiku, 7 usiku, 8, ikawa hatumpati. Lakini kumbe alikuja kukamatwa kiwepesi kabisa. Na alipokamatwa, yani baba mtu alinipigia simu akaniambia, ilikuwa alfajiri, maaskari wangu wamesharudi kwenye doria wamemkosa. Na baba mtu akaniambia, bwana huyo mtu kalala sehemu fulani na bahati nzuri yupo. Nikamwambia haya jamaa ndo kwanza arudi kwenye lindo. Na sasa hivi itakuwa amepumzika, lakini hebu nifanye uchunguzi huko banda gani. Bahati nzuri yeye akaekti kama fundi kujenga yule baba mtu, akamtafuta na mtu mmoja, jumla wakatafuta watu wawili, jumla wakawa Watatu. Wakaenda katika lile eneo na tayari alikuwa amejikubalisha kuifanya ile kazi. Kwa bahati nzuri wakafanikiwa kumshika yule jamaa. Yeye akaniambia, bwana, nimeshamshika, ila mimi nilikuwa na safari ya kwenda wilayani, nilikuwa na safari ya kwenda wilayani, na bahati nzuri nikaambia wewe msogeze sogeze, na mimi wale ambao walikuwa hawakuripoti kwenye lindo nitawapigia simu waje kukupokea huyo mtuhumiwa. Na kwa bahati mbaya sana ilikuwa tayari wameshatoka kwenda kutafuta riziki ya askari zangu. Basi tu nikaambia tafadhali huyo mtuhumiwa usije ukampiga, nenda naye hivyo hivyo mpaka kituo cha polisi. Na kwa bahati nzuri alinifahamu yule jamaa na akaenda naye polisi, akamkabidhi kwenye kituo cha polisi, na nina imani mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni yupo ndani pale. Kakabidhiwa kwenye kituo cha polisi, yupo ndani. Huyo mtoto kwa jina maarufu nalomfahamu mimi anaitwa Bering. Huyo mmoja anaitwa Omari, huyo mmoja anaitwa Bering.
Katibu mkuu wa jumuiya za walimu wa madrasa wanaopinga vitendo vya udhalilishaji Zanzibar, Omar Said Rajab, ameomba wazazi kushirikiana na kutoa taarifa sehemu husika zinapojitokeza kesi za udhalilishaji ili kuyatokomeza matendo hayo.
Kesi hiyo sisi kama wanaharakati ilitusikitisha na tuliumia sana, kwa sababu ili swala ni la unyama, na kama sisi ni wanaharakati tukaanza kulifuatilia hatua hadi hatua, na hivi sasa tunavyoongea sasa hivi na waandishi kwamba kesi hii tayari ipo kituo cha polisi Bububu, na tumewaambia wazazi wa mtoto, yani huyu ambao alifanyiwa kitendo hichi, kwamba kesi hii endapo itamalizwa mitaani basi tutawachukulia hatua wao, na tumeomba jeshi la polisi litende haki kwa huyu mtoto alotendewa kitendo hichi ili watuhumiwa wa haraka wafikishwe mahakamani kwa kuchukuliwa hatua ya kisheria. Tunawaomba wazazi nchini kwamba tushirikiane, hususan kwanza hapa kwetu sasa hivi Zanzibar masuala haya yameshamiri, ulawiti, ubakaji na udhalilishaji. Kwa hivyo wazazi na walezi tunaomba tushirikiane pindi tunapoona jambo lolote au ishara yoyote la udhalilishaji au la ubakaji, basi tupeane taarifa. Kuna jeshi la polisi, kuna masheha, kuna madawati mbalimbali, lakini vile vile kuna waharakati ambao nao wanapambana na masuala haya ili kutokomeza masuala haya. Wanapoona masuala haya wengine wanakuwa wanayaficha. Sasa wito wangu, masuala haya tusia kuficha, masuala haya tupambane ili yatokomee ndani ya nchi yetu au ndani ya visiwa vyetu Unguja na Pemba, kwa sababu tumeona kwamba kuna watu wanakuwa kesi hizi zinaishia vichochoroni, yani wanamaliziana mitaani, baadaye inakuwa ni usumbufu wanatupa, hususan sisi wanaharakati kufuatilia kesi hizi.
Hadi Riyadh TV inatoa taarifa hii, watuhumiwa wamekamatwa na kesi ipo katika kituo cha polisi Bububu.